صدق الله العظيم العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ومولانا على ما قال ربنا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية، ولمعة القبضة الرحمانية، وأفضل الخليقة الإنسانية، وأشرف صور الجسمانية، معدن الأسرار الربانية، وخزائن العلوم الاستفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه، فهو منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ فَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. إِلَى آيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. وَمِنَ الَّذِينَ, na kutokana na wale ambao kwamba, wa min alladhina, na kutokana na wale ambao kwamba, qalu, walisema, inna, hakika sisi, naswara, ni manaswara, akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi kwao, ahadi yao, mafungamano yao, fanasu, wakasahau, fanasu, fataraku, wakayawacha, mafahamu, fanasu, wakayasahau, fanasu, wakawayacha, hadhan, sehemu nyingi kubwa, au hadhan, ile hadhi yao ambao kwamba waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kile kitabu chao. Kama kile kitabu kimefishwa, mfahamu, ni hadhi kwao. Mimma dhukiru, katika kile ambacho kwamba dhukiru, waliokumbushwa wao, mafahamu, na kufahamishwa wao, bihi, kwacho. Tumefahamiana, eh? Fa agharaina, tukawaghuri. Fa agharaina, fahamu, tukawatia, tukatia kwao, bainahum, au fa agharaina alsaqna bihim, alsaqna bainahum, mafahamu, au alqaina bainahum, mafahamu, tukatia, wadhi, au tukamanisha, alqa nini, ilhaq, kutamanisha kitu, mafahamu, tukakutamanisha bainahum, baina ya wao, al-adawa, uadui, walbaghdhaa, na uchukivu, ila yaumil qiyama, uchukivu hunu na uadui hunu ukafuza mpaka siku ya Kiyama. Wa min alladhina qalu, na katika wale ambao kama walisema, inna nasara, Kwamba sisi ni Masara. Akhadhna minhu, tulichukua kwao, mithaqahum, mafungamano yao, ahadi yao, wakafanasu fataraku, mafahamu, wakayawacha, bano wakaacha hadhan, ile hadhi au nasiba min alkitabi au hadhan, hadhi ya kile kitabu, manake yaliyomo ndani ya kitabu ni hadhi yao, mafahamu, iliyo kubwa, mimma, kutokana, dhukiru bih, waliokumbushwa kwacho, katika kile ambao kwamba kiliko ndani ya kile ambao kwamba taraku, walokiwacha. Fa agharaina alhaqna wa alsaqna, mfahamu kama umezofasiri wenyewe, mfahamu ahli lugha kina al-Asma'i wa Zujaj na ghairi dhalika, mama wakasema alsaqna bihi au alhaqna bihi, mfahamu tukakutamanisha bainahum, baina ya wao, au tukawatia, mfahamu bainahum, baina ya wao, aladawa, tukatia nini? Uadui, walbaghdhaa, na uchukivu, kuchukiana wao kwa wao, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wasawfa yunabbiuhum, wasawfa itakwisa, yunabbiuhumullah, kuwapa habari wao Mwenyezi Mungu, bima kanu, kwa wale walikuwa nayo, yasnauna, wakiyafanya katika ulimwengu, atakwenda kuwapa habari. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoka kutueleza Mayahudi na namna nao waliopewa zile ahadi wakazivunja, sasa anatuingia katika kundi la pili la ahlul kitabi, nao ni Manaswara, mafahama kwa lugha ya kisasa Makristo, mafahamu wadhe nao pia vile vile fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ahadi. Na hapa Mwenyezi Mungu utaona amsema minal ladhina qalu inna nasara, mfahamu kwamba hii nasara ni jina lao wenyewe walilipa, ibtadauhu, mafahamu ni jina ambalo kwamba ibtadauhu, walilizua tu, mfahamu. Ndio Mwenyezi Mungu akanoga lugha inna, waqalu inna nasara, sisi, mfahamu qalu, waliposema inna nasara, waliposema, lakini hakusema qalu inna yahudu, hakusema ipo, hakusema wale ni asili, mafahamu. Lakini hawa si asili, wanajipa tu jina lao. Hadhihi bid'a, mafahamu, wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi an-nar. Inna nasara, mafahamu, akhadhna mithaqahum. Mithaqi yao ni ipi? Ni kama ile walipewa Mayahudi na wao wakapewa mithaqi kama hiyo. Ya kwanza ni ipi? Awaluhu tauhidullah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpekesha Allah, kumfanya Allah ni peke yako. Mfano mama umiru akuamrisha ila liabudullah, wamwabudu Mwenyezi Mungu huyo alwahid. Dini zote zimekuja ni tauhidullah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahama kutoka Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, kuja na kwa kina Nabii Allah Nuhu, kuja kwa kina Ibrahim, kuja kwa kina Daud, kuja kwa kina Suleiman, kuja kwa kina Musa, kuja kwa kina Isa, mpaka kufika kwa Mtume Muhammad. Ulinganifu ulikuwa tauhidullah awal, ni kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza walikitangua ni kumfanya Mungu ana watoto. Mafahamu, akamfanya Isa ibnullah. Isa ni ibnullah, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio walilizua wao wenyewe, sio namna walifundishwa wala sio ndio namna waliotumwa mitume kuja kwao, na hususan Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Mafahamu, hata Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Isa, wewe ndio uliwaambia itakhidhuni, mtumfanye mimi mfahamu lilaheni mola wawili. Akamwambia ma qultu lahum illa ma amartani, mafahamu, sikwambia mimi Ila ni kwa lile ambalo kwamba ulionaamrisha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni tauhiduka Allah, ukuwahidisha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu, silo lilokuja nalo mimi, ili nimezua waliazua wao wenyewe Subhanahu wa Ta'ala, makuta lahum mafahama, sikuambia kitu kama hiki, bali mimi naambia Mwenyezi Mungu ni wahidi. Mafahamu cha kwanza ni hivyo, mafahamu. Na mengine akavunja kina swala, kina zaka, kina hija, zote hawa wote swala na zaka zilikuweko tangu wakati wa Mwenyezi Mungu kuwatuma mitume wao, as-salat wa zakat, mafahamu wadhihin, wa saum vile vile zilikuwa ziliko tangu za zamani, mafahamu. Wao wamechukua swala ni adua, nenda swala, nenda kuswali, mafahamu, kanisani nenda kuswali, basi yule kwenda kuswali ni dua, ili kuomba, maana ni kuomba. Wakabadilisha ile swala, mafahamu, kwamba ni dua, mafahamu, akaichukua asili yake, sababu asili ya swala adua, inna salataka sakanu lahum, mafahamu, hakika dua yako kuombea wao ni utulivu kwao wao. Tumefahamiana, mafahamu. Wakawacha wote ala taati llah wa adai faraidhihi, na kule kutekeleza faraidhi za Mwenyezi Mungu, mafahamu, watibai rusulihi, na kule kuwafuata mitume yake manasara, mfahamu wadhihin, wa tasdiqi bihim, na kuwasadiki ile mitume, mafahamu. Wakawa wanakanusha baadhi ya mitume, wanaamini baadhi ya mitume, mafahamu, wa kuvunja ile ahadi yao na mafungamano yao, mfano aliowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotueleza, walipoingia katika njia zingine ambao kama sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atotao, fa agharaina bainahumul adawa, mafahamu, jazaa yetu, malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutoka katika ile mithaqi na ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawatia nini? Bainahum al-adawa, mafahamu wadhihin, walbaghdha, na kuchukiana, ila yaumi alqiyama, mpaka leo wanashukiana, wana uadui wao wenyewe manasara, ala madhahibihim, yula madhahibi yake Katoliki, Sabato na zingine zene, wao wote wameingia katika hali ya kutoaminiana wala mfahamu wadhihin, kusadikiana, bali wamesimamisha uadui. Huyu hangii katika kanisa la madhehebu hili na huyu hangii katika kanisa la madhehebu ya hii, mafahamu. Uadui uko umesimama mkubwa sana baina yao, mpaka leo hawaaminiani wao kwa wao, mafahamu wazi. Na ndio sisi tunaambiwa sisi Waislamu, na sisi tulipokuwa tumevunja ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, hatukuifuata haki ya kuifuata ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kuifuata, hatukuifuata haki ya kuifuata yale maamrisho yake, makatazo yake, ahadi yake, mithaki yake, basi na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupiga kibati, tukaona sisi ala madhahibi shatta, mfahamu, madhahibi mbalimbali, na madhahibi haya yote yakawa yana adawata walbaghdhaa, mafahamu, yana uadui na kuchukiana, kama tuyaonao kwa wakati alhadhiri, tuko hivi sasa, mafahamu wadhihin, ambao kama ni madhahibi tulionayo Ahlu Sunna wal Jamaa, madhahibi tulionayo ni Ashia, madhahibi tulionayo ni Ibadhi, mafahamu, na manginewe, lakini kila mmoja hamwamini mwenzake, kila mmoja anajiona yeye uko haki zaidi kuliko mwenzake, na ule mwenzake humwona yeye hako sawa. Kwa hivyo sote tumekuwa hatuaminiani, mafahamu, mpaka tumeingia na al-adawata walbaghdha, uadui na uchukivu, yamefika pahala mpaka kutukanana, yamefika pahala mpaka kutoana katika dini, yamefika pahala mpaka kutoana katika itikadi, kwa sababu ya ile ambapo kwamba hatukuichukua Ile mithaki ya Mwenyezi Mungu haki ya kuichukua, hatukiibeba haki ya kuibeba, hatukiukubali haki ya kuitukubali. Tumechukua nusu, hatukuchukua uhakika. Mafahamu? Pamoja na ikhtilaf, mafahamu wadhihi, yalikitaka kila mmoja amsalimishie mwenzake, lakini kila mmoja hamkubali mwenzake subhanahu wa, hamkubali mwenzake katika masala ya madhhabu. Mafhumu? Na haya madhhabu yalitokana katika vita vya Jumal, ndo asili haya madhehebu Sayyidina Muawiya na Sayyidina Ali, wama jara baina sahabi na sukutu. Walipopigana Sayyidina Muawiya na Sayyidina Ali, mafahamu, mpaka kwa ufupi Muawiya kama mshindwa akamwambia wenzake, inuani mikuki juu na miswahafu ili tuone kwamba sisi tunataka nini, mafahamu, suluhu. Hapa kukagawanyika katika kundi la Imamu Ali, wakasema wengine tuendelee hivi ni vitimbi, huno mushindwa huyu sasa, mafahamu, tumalize sisi. Wale kasema la, kina madarweshi, mafahamu, kina Abu Musa al-Ashari, kina madarweshi wale, mafahamu, tumalize kweli tu, suluhu amesimama, mafahamu. Kundi moja likasema halitaki tuendelee, kundi moja, mitihani ya Mungu hiyo inakuja sasa. Katika kundi wale ambao kwamba walisema tuendelee, mafahamu, wakajitoa, mafahamu, wakajitoa karibu asharatu alaf, karibu 10,000 katika kundi la al-Imamu Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Kukabakia makundi matatu. Sasa yametoka makundi matatu hapo, Ali wa Muawiya na wale waliotoka katika kundi la Imamu Ali. Hapa ukaanza tena kuinuka al-madhhab. Sallu ala Muhammad. Mfahamu, hawa wajilitenga hawa, wakaja mpaka pande za huko na Harawani huko, mafahamu, wakaja zao huko, wakaanza tena madhhabi yao, na walikuwa masahaba ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaendelea kaendelea, ndio likatoka kundi la Ibadhi, almadhhabi alibadhi, kutoka katika wale ambao kwamba mafahamu wakatoka katika kundi lile, mafahamu, kabakia nani? Muawiya na Imamu Ali karamallahu wajha. Tumefahamiana. Na wale walitoka kwa sababu baada ile suluhu, mafahamu, kufanya suluhu ukatolewa maskini kina madarwishi wale, Allah Allah, kina Abu Musa al-Ashari, mafahamu, kule katolewa Amr bin al-As, mafahamu, hawa ndio wenye kupitisha ahadi. Baada kunyamaza zile vita, mafahamu, Dahiyatul Arab, baada ya kunyamaza zile vita, kiwachukulia watu wawili wao ndio waete kutulishira suluhu, wakaagana kwamba Amr bin al-As na Abu Musa al-Ashari sio kwamba tuuzulu, wewe umuzulu Muawiya, Amr bin al-As si khalifa tena, na wewe umzulu Ali si khalifa tena, tuangalie upya. Nafahamu? Yes. Baada ya kukutana siku hiyo, basi baada ya huko kataka Amr bin As kamwambia Abu Musa al-Ashari, anta kabiruna, wewe ndio mkubwa wetu, mafahamu, inuka wewe, mafahamu, wewe ndio mkubwa kwanza, inuka wewe. Ah, wama jara baina sahabi naskut, mafahamu tarikh. Bas ule kainuka Abu Musa al-Ashari akasema, mimi kutoka leo na muuzulu Sayyidina Ali khalifa wangu si khalifa. Ule aliinuka akasema, leo namthubutisha Muawiya ndio khalifa. Hapo zikaanza vurugu. Tumefahamiana vizuri, Uislamu kaanza fujo fujo, ndio haya yakatoka tena madhahibu asili yake yakatoka madhahibu kama haya. Wale wakasimamisha mkubwa wao kwa sababu hakuna nani khalifa, si huyo amemuzulu. Na ule khalifa ni nani? Alikuwa ni Imamu Ali. Muawiya si khalifa, mafahamu. Kwa hivyo hawa wamemuuzulu wenyewe, kwa hivyo hakuna khalifa, si tunamsimamisha wetu, mfahamu, kukasimamisha wao. Hadha awwalu ikhtilaf, hapa ndio mwanzo wa kukhtalifiana.
Ukazuka haya madhaibi tuyaonao sasa kwa Sayyidina Ali kwazuka ma ashia, mafahamu tena kaja makundi tena katika Shia nao wakatoka makundi tena mengi tu, mafahamu Ithna Ashari, Zaidia, mfahamu Daudia, ala dhalik. Hawa kina Aga Khani walikuwa ni Shia hawa kina Aga Khani, Aga Khani, asili kina Khani hawa asili yao masharifu hawa, asili ukiangalia Aga Khani hizi Khani ni asili yao hawa ni Ahli Bait Rasulillah, mafahamu asili yao. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini Aga Khani sasa hawahesabii tena ni Waislamu, wametoka katika kundi la Kishia, si Waislamu biitifaqi almuslimin wa biitifaqi alulama, kama Ahmadiyya biitifaqi almuslimin biitifaqi alulama, wote hawa wawili laysu min alislam wa min almuslimin, si katika Waislamu wala si katika muslimina, Qadiani wala Aga Khani. Lakini hawa mabohora wamekubalika ni Waislamu. Mafumu tupo faghare, basi na sisi kama fagharainahum, na sisi kama sasa tumekuwa vurugu vurugu, kila mmoja ampenda mwenzake. Mafahamu wadhihin, ilikutaka tuheshimiane, lakini hakuweko. Mafahamu, kila mmoja amsalimishe mwenzake. Ukhtalifiana fil arai, ukhtalifiana katika arai, katika fikra na mawazo. Mafahamu eh? Wala yazaluna mukhtalifin, fikra mafahamu na mawazo na arai, mafahamu wadhihin, hajakataza. Lakini fala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane, mfahamu aladawa walbaghdha isiweko, lakini kila mmoja amsalimishe mwenzake, mafahamu shika kwako, mafahamu ndio sawa, umsalimishe mwenzako, mafahamu umpe heshima na mwenzako. Mtizame Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu alipokwenda kuswali msikiti wa Abi Hanifa, ambao kama ni madhhabi Abi Hanifa, manake Abi Hanifa akifa ndio kuzaliwa Imamu na Shafi'i radhiallahu, hakukutana naye. Alipokwenda kuswali alfajiri, kuinuka kuswali alfajiri, hakuleta kunuti katika swala alfajiri, na kunuti kwa Imamu Shafi ni sunna, thabata indahu, mafahamu kwamba ni sunna. Abi Hanifa kwake ma thabata indahu, haikuthubutu kwake yeye ni sunna. Sijui mefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Basi hakusoma kunuti Imamu na Ash-Shafi'i katika salatu alfajiri, ittibai bil adab na heshima, kumtukuza ule mwenye huya jambo lake akamfuata vile vile jambo lake, heshima na taadhima, pamoja ni lake analo, lakini kwa ajili kuchunga. Na sisi kama tuangalie kwa sisi atbao, wafahamu tuko katika hali kama hii, mafahamu arai ni lazima, huwezi fikra hata Qur'ani yenyewe. Yule nani huyu mwenye baraka aliulizwa, Saidi Al-Habib Al-Allama Said Umar bin Abdullah rahimahullah, aliulizwa mwenye, kwa vipi Qur'ani ni moja na hadithi ni moja? Basi alijibu alaf mafahimi man, kwa mafahamisho ya nani? Mafahamu wadhihi. Sababu Qur'ani kuna aya ambayo kwamba ziko wazi, lakini kuna aya zimefumbika, mafahamu la ya'lamuha illa alulama. Na baada kuona ule ameona rai hii, ule akaona rai hii katika zile, mafahamu akatoa rai yake kwa kutokana na fikira yake na maoni na dalili katika ile aya, mafahamu. Kuna dalili ijmali, kuna dalili kulli, kuna dalili ambayo kwamba tafsiri, kuna katika kwa wale ulamai, mafahamu. Tumeambiana vizuri eh? Walilmutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu qurui. Sasa qurui katika lugha ina fasiri mbili na haikufasiriwa na Mungu wala mtume hakuifasiri. Qurui jamu ya qur'i, qurui ni jamu ya qur'i. Qur'i ni tahara, qur'i ni hedhi. Aye, mafahamu, na ni moja tu ndio imetakwa hapa ifahamike, ahadul maana yeni, mfahamu, moja katika maana mawili, fikra ikaja, mfahamu. Mbona hapo imefumbwa Qur'ani.
Imamu Shafi akasema ni hedhi, mwanamke atakaa hedhi, sio mafahamu, hedhi tatu, ndio sawa sawa. Imamu Abi Hanifa akasema tahara. Tumemeana vizuri eh? Tahara tatu. Unaona wamekhtalifiana, hakukhtalifiana, ikhtalafu fi mafuhumi, mafahamu, katika mafahumisho ya yale Qur'ani wa hakaza, na mengine mengi sana tukitaka tueleze katika ndani ya kukhtalifiana lazima katika arai mafahamu, lakini tukhtalifiana katika kugombana, langu ni hili mpaka ni hili, mimi ni hili hili, hulitaki ndio hili hili. Tumefahamiana vizuri, mafahamu eh? Haya, fagharainahum baina al-adawa wal baghdha ila yawm al-qiyama wasawfa yunabbihum Allah, Mwenyezi Mungu atawaambia, atawapa habari bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo kwamba atakuyafanya yawm al-qiyama. Ya ahla al-kitabi, enyi ahla al-kitabi, kad jaakum rasuluna, mafahamu, amewajieni nyinyi mtume wetu, naye ni Mtume Muhammad. Nyinyi mulioko zama za Mtume Muhammad, ya ahla alkitabi kad jaakum rasuluna, mafahamu, litadhim, idafatu ta'dhim, ngasema lakad jaakum rasulun, mafahamu, lakini rasuluna mtume wetu huyo bwana, mafahamu, toka kwetu huko, itadhim, idafatu ta'dhimia hiyo, idhafa ya ilmu kubwa. Hey, shirukeni lakad rasuluna, huyo ni mtume wetu sisi, simchezee sana. Yubayinu lakum, anawabainisha nyinyi, kuwawekea wazi nyinyi, kuwabainishia nyinyi, kuwafungua wazi nyinyi, kathiran, mengi yapi, mimma kuntum, kwa yale ambao kwamba mwalokuwa nyinyi, tukhufuna, mukiaficha, minal kitabi, kutokana na kitabu hiko chenu, nacho ni Taurati, mafahamu. Tena wayafu an kathir, na akawa mwenye kusamehe kwa mengi tu hayo. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa ahli kitabi, nao ni manaswara, wazungumziwa manaswara. Kad jaakum, hakika amejieni nyinyi, rasuluna, mtume wetu, yubayinu lakum, kuwabainisha nyinyi, kuweka wazi nyinyi, kuwafahamisheni nyinyi, kathiran, mengi, mimma kuntum, walemu kwamba nyinyi takfuna, mkiaficha nyinyi ahlul kitabi, min alkitabi, kutokana hiko kitabu, mafahamu. Wayafu an kathir, mafahamu wadhana. Hapa ahlul kitabi ni watu, ahlul kitabi min alkitabi hapa ni kitu, hapa ni watu, hapa ni kitu. Swali Mtume Muhammad, mafahamu. Hapa ni watu, hapa ni kitu, jinasi hiyo, mafahamu. Tumeingia katika jinasi, jinasi tam, mafahamu. Ni kutu kuja mara mbili, hapa ina maana fulani, hapa ina maana fulani. Hankula jinasi ni katika miongoni mabalaghati lugha, mafahamu. Wadhihin yawma taqumu saa ma labithu ghaira saa, angalia saa saa, yawma taqumu saa ma labithu ghaira saa. Saa hii sio hii na hii sio hii, lafdhu ni hii moja, saa saa, mfano si saa hapa alqiyama, ma labithu ghaira saa, au ukaa ila muda tu fulani wa saa fulani. Isengula aljinas ni lafdhu wahid jaa marratain, mafahamu. Kama ana hapa mbali sio maana ya pale. Hii utamu wa lugha na ubalagha wa lugha. Tayeb, Yahdi bihi Allah, sio yahdi bihi Allah, ndio kad jaakum min Allah, ndio kad jaakum min Allah nurun, kad hakika si nyingine habibi, mafahamu. Jaakum, mafahamu tena fi'lu madhi yazidu ala tahqiq, mafahamu, hakuna mushkili hapo. Hakika kad Aflaha almu'minun, ni hakika, hakuna hili wala hili. Mafahamu, usitie shaka bibi, mafahamu eh? Kwa hiyo ukiingia katika mudhari kadhia yadhribu ina maana, mafahamu hapa litaklili maana, mfahamu enda fi'lu madhi na tahqiq, ni kwamba hiyo ondonishe mushkili, mafahamu eh? Hiyo ni nuru kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kitabu mubin, na kitabu kimezowezesha wazi sana, mafahamu eh? Ya ahli kitabi kad jaakum rasulun yubayinu lakum kathira mimma kuntum tukhfuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, eni ahli kitabi, mafahamu, tumewatumilizeni nyinyi Mtume Muhammad ambao kwamba ndio khatamin nabiyina, kuwabainia nyinyi yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyaficha nyinyi, hamwatoi wazi, hamuelezi yaliyomo ndani ya kitabu chenu. Tumefahamiana vizuri. Miongoni mwao ni sifatu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sifa hizi allati kutibat fi kutubihim, mfahamu, ziliandikwa katika vitabu zao kwamba mtume atakuja akhiru zaman na atatokea pahala fulani na pahala fulani. Wakamfita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafahamu, na wao walikimwamini mtume. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, mafahamu, walikuwa kitaka fathi, mafahamu, katika Madina, Ansari na Ansari na Al-Khazraji, Mayahudi walikipigana vita na Ansari na Al-Khazraji, na walikuwa wale Mayahudi yastaftihuna, wakitaka fathi, wakiomba fathi, wakiomba kushinda, wakiomba kunusurika kwa sababu ya Mtume Muhammad. Ndio tawasul hiyo, mafahamu, kwa sababu yani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'u ma arafu bihi kafaru bihi, mafahamu, walipojia ma arafu, ule ambao walikimjua, mafahamu, walikuwa si wamjui, mafahamu, lakini wa kafaru bihi, wakamkanusha Mtume Muhammad. Ndio hapa wakaja mpaka wakamficha sifa za Mtume Muhammad, na wakaficha ayatu rajmi pia, mafahamu, wakaficha pia ayatu rajmi, ile kupigwa mawe ule mtu mpaka kufa, wakaificha hii, hakuna ndani ya Taurati wala lamu ya Injili. Hayo yote mafahamu.
Wale makabila mawili Ausi na Khazraji.
Makabila Ausi na Khazraji, mfahamu, walikipigana na nani? Na Mayahudi, mfahamu. Wayahudi kitaka nini? Iftahi kwa Mtume Muhammad, kama wamjua, mafahamu, ni hakika wamjua, lakini alipokuja mtume wakamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamana vizuri aya, mafahamu, na sisi ni vile vile, mafahamu, kama namna hawa walikuwa na sisi tuko hivyo hivyo, mafahamu. Katika makundi yetu ya Kiislamu kuna mambo tumeyaficha, hatutaki kuyaweka wazi, fahamu eh? Wadhihini, utaona watu wengine wameyaficha mambo, hawataki kuweka wazi. Sallu ala Muhammad, wameyaficha kwa malengo yao, kwa mipango yao walionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kubainishiwa, baada ya kufahamishiwa, mafahamu, wengine wakayaficha makundi haya, wengine wakaficha sifatu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sifa na umuhimu wa sahaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka na mambo yasiokuwa ya hakika, mafahamu, yasiokuwa ya ukweli. Mbona yukhfuna, mafahamu, kunayo hayo yukhfuna, mafahamu, kathira mama yukhfuna mima kuntum tukhfuna min alkitabi, katika Qur'ani, aya za Qur'ani zinaeleza ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kueleza utukufu wa ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi za Mtume Muhammad zimekuja kueleza sifatu ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni kundi katika Islam, madhhabi katika Uislamu, likaficha, hawataki kuonekane watu kama hawa.
Mafahamu na kuvunjwa watu kama hawa au kufanya lolote watu kama hawa. Hawa walikuwa na sifa kadhaa na kadhaa, hawafai. Yukhfuna ma fil kitabi walmuhajiruna min al-ansari walladhina tabauhu ala dhalika. Ziko zingine nyingi sana, mafahamu wa radhiallahu anhu, mafahamu ziko nyingi, mafahamu watu waliona vita vya Badri mpaka wakaambia Mungu akaambia wamesamehewa wote hao. Sallu ala Muhammad, wamesamehewa wote katika vita za Badri. Mafahamu talaa alaikum, Mwenyezi Mungu alichungulia akawasamehe wale walikuwa katika vita, nao ni ashabi Rasulillah. Ni nyingi sifa zao. Mtume akatuambia la tasubbu ashabi, mafahamu, msiwatukaneni sana, msiwafanye ndio urdhatan, mafahamu, ndio kikumbi cha kwa masababu yenu kuatilia wao ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfahamu, akasema ashabi kanujum, Allah Allah, sahaba zangu kama nyota, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum, kwa yoyote mtaka kumfuata katika ashabi zangu mtaongoka na ashabi zangu. Sallallahu ala Muhammad. Lakini tukaficha, watu wakaficha siri kama hizi kwa malengo yao na mafango yao. Wengine wakaficha ahli baiti Rasulillah, qulil haqa wa in kana murra. Mfahamu eh? Muona makundi haya, kuna kundi moja lasema kwamba mfahamu ashabi Rasulillah hakuna, lakini ahli baiti Rasulillah ndio wenyewe. Kundi lingine linasema ashabi Rasulillah ndio wenyewe, ahli baiti Rasulillah hakuna. Sijui mmenifahamu vizuri, mmenielewa vizuri? Ni hiyo ma kuntum takhfuna kathira mimma min kitab, sita zote ndani yako tumeficha na sisi kama namna ukificha an-nasara, mafahamu, kuficha sifa za mtume na mangine na mangine, na sisi vile vile ittabana nasara wal yahuda. Nafahamu wazi, kundi moja halitaki kuwaona fama ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtume akasema inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihuma lan tadhillu kitab Allah wa itrati ahli baiti. Kisa hadithi nyingine ikasema lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd, maachia vitu viwili mkishikamana nazo hamutopotea, Qur'ani na kizazi changu, ahli baiti, itrati, ay ahli baiti, ahli baiti zangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa katika hadithi nyingine katika Muslim tena iko katika rawahu Muslim na tena lakini Ahmad Imam Ahmad kina Nisai wote wamepokea. Mafahamu, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yubghiduna ahla baitin ahadun illa adkhalahu Allahu an-nara, hadithi sahihi hiyo. Hatuchukii sisi ahli bait kuchukia sisi yoyote ila Mwenyezi Mungu atamtia motoni. Zimefichwa zote hizo, mafahamu, zote zimefichwa. Yufuna haya, yufuna hizi hapa hapa, hawa ndio maswali, mafahamu, hizi hizi hapa. Kathira mimma kuntum takhfuna min alkitabi, mnaficha ficha yalimo ndani ya Qur'ani. Innama yuridu Allahu liyudhhibakum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathhira. Lan yaftariqa hatta yarida Qur'ani na ahli baiti, ili ahli baiti wapo maadamu Qur'ani haiyaondoka na ahli baiti wako kwa nasi ya hadithi ya Mtume, lan yaftariqa, hawatopambana, hawatopambanukana hawa wawili. Mafahamu, kaangalia katika Sahih Muslim utaiona, mafahamu sahihi, mafahamu hawa hapambanukana, Qur'ani na ahli baiti wako sawasawa na Qur'ani, mpaka ikosekane Qur'ani na wao watakosekana. Allahumma salli wa sallim. Tena ahli baiti na safinata Nuh, mafahamu ni jahazi ya Nabii Allah Nuh, kama ni jahazi ya Nabii, mwenye kuipanda jahazi hili ameokoka na mwenye kuyapuka ameghariki. Lakini zote zimefichwa hizi, Kwa malengo hakuna. Tukhfuna kathira min alkitab. Tumefahamu vizuri eh? Na hizi ziko katika nini? Kitabuna, mafahamu, katika kitabu chetu Qur'ani, mafahamu, nasla ya Mtume, na nasla ya Mtume itatokana na Sayyidatina Fatima binti Rasulillah. Mwenyewe Mtume anasema kila nasla itatoka kwenye usulubi ya kila mmoja mwenyewe, ila nasli, ila kizazi changu kitatoka na Fatima binti Rasul, Fatima wa Ali. Subhanallah, mwenyewe Mtume katamka kwamba kitatoka na hawa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Walikwenda wakenda mpaka watu kusema masharifu wameuawa, kizazi cha Mtume hakuna tena. Ile nini? Tukhfuna mimma kathira, mfahamu, tukhfuna mimma kuntum tukhfuna min alkitab, mafahamu eh? Kwa hivyo ahli beiti Rasulillah wako, kizazi cha Mtume kiko, kitaendelea ila qiyami saa. Ukweli usemeni jamani, mafahamu, hatusifiche usi wakati wa kuficha tena, mafahamu. Hata kama sema unapendelea tu kuendelee, lakini ni ukweli yaliyoko ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu hauongoki mpaka kwa ahli baiti Rasulillah, watu hawafaulu mpaka kwa ahli baiti Rasulillah, kwa ajili ya kizazi cha Mtume Muhammad. Ustadhi Ali Juma alisema miaka 10 nisoma, akanambia ahli baiti Rasulillah ndani ya ulimwengu ni milioni zaidi ya milioni 25 ndani ya ulimwengu ahli baiti Rasulillah. Asema mfano, umeona hiyo kitabu chake Ali Juma ule Misri, si Ali Juma hapa bwana, si Ali Juma yule waziri Umar Ali Juma, umefahamu Sheikh, mpaka useme al-alim al-allama, al-alim al-allama bwana Sheikh Ali Juma ule alikuwa mufti wa Misri, huko mpaka leo huko. Akasema kwamba ahli baiti wapo mpaka ya yaumil al-qiyama, hawaondoki ahli baiti Rasulillah. La yanfa'u amala abdin hatta ya'rifa haqqana. Allahu akbar. Qul al-haqa, ingawa unapendelea, haifaishi amali ya mtu yoyote mpaka arejee kujua haki ya ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana tukavurugika, hatujaweka mizani ya kupenda ashabi Rasulillah na kupenda ahli baiti Rasulillah. Nataka tuwapende ashabi Rasulillah, tupende na ahli baiti Rasulillah. Khairukum khairukum li ahli, Mtume asema, mafahamu, bora wenu ni mbora katika wale jamaa zangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafahamu, tuwapendeni ashabi Rasulillah, wao ndio tueletea Uislamu na dini na kutuongoza. Mafahamu, na tuwapende ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri tumefahamiana vizuri mpaka hapa inshallah. Mwenyezi Mungu, natamani nimalize aya lakini hakumaliziki. Mafahamu, mnisameheni sana. Mafahamu, kesho utapita tena tuende tena. Almuhimu tupate faida, si muhimu kusoma kara baada kara. Mimi natoa rai, walimu wa madrasa tujaribu tuweke salabas manhaj ya kusomesha vijana hubu ashabi Rasulillah wa hubu ahli baiti Rasulillah, hubu ashabi Rasulillah wa hubu ahli baiti Rasulillah. Haya masomo hayako ndani ya madrasa na tunapata tabu, lakini tutakapokuunda tukawaunda watoto wetu ndani ya madrasa na kuweka masomo kama haya yote, lakini wakasomeshwa ashabi Rasulillahi ni nani, ashabi Rasulillahi na fadhila zao na ubora zao na utukufu wao, na sisi kama sisi ni Waislamu kwa ashabi Rasulillahi tuwe vipi? Mafahamu, waweze kusomeshwa tena ahli baiti Rasulillah ni nani, kizazi gani, tuwaheshimu, tuwapende, tuwafanyie nini watu kama hao, ili vijana wetu, ulimwengu leo unatupoteza. Mafahamu wadhihi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.